Mbele tunatoa pole kwa jamaa ya karibu ya ndugu Corneille Bidogo mwenye ametuacha, pole. Ya pili, tunapongeza jeshi la taifa FARDC ambayo imempoteza shujaa Corneille Bidogo. Nitapana témoignage kidogo kwa sababu muda ni mfupi, ni mengi ya kusema. Tukimwanza kumsema Corneille Bidogo tunaweza kuanzia asubuhi tunafika hadi jioni, lakini kwa sababu muda hautupermettre tutasema machache tu ambayo tumemjua aliweza kufanya kwa hii nchi ya Kongo. Mimi nimemfamia Corneille Bidogo mwaka wa 1998. Hapo tulikuwa Uvira, tuliishi naye kuanzia huo mwaka natoka kusema, tumeachana naye hapa mu 2018. Niliishi na Corneille Bidogo Uvira kwa kazi tulizozifanya pamoja. Tulifanya maoperation mengi na Corneille Bidogo. Hiyo miaka yote tuliishi Uvira. Tulikuja kutoka hapo mwaka wa 2004, mwaka wa 2004. Ile miaka yote sijawahi kuona Bidogo anarudi nyuma wala anatupilia mwenzake kwa uwanja. Alikuwa ni shujaa kubwa, alikuwa ni shujaa yule mwenye mkitembea naye ulikuwa hauwezi kujua kwamba anaweza kukuacha. Ulikuwa unajua ukitembea naye unajua kwamba una mwanaume mwenye mko naye. Kwa ajili ya vita, natoka kusema kwamba alikuwa shujaa mkubwa sana. Ya pili, Bidogo alikuwa na qualité ya kusema kweli. Ni kiongozi ambaye hangeweza kuficha ukweli wake, hata kama unaweza kuwa uko shefu yake wala uko mloko yake. Ni lazima Corneille Bidogo atakuwa karibu yako, anakushauria bila kupita pembeni. Kama ni kosa atakuambia, kama ni kweli na atakuambia. Hayo ni mambo mawili. Jambo la tatu, Corneille Bidogo ni jeshi la taifa ambaye alikuwa na esprit patriotisme, alikuwa patriot. Ni yule kiongozi mwenye hakuweza hata siku moja kusaliti nchi yake. Aliweza kutumika akisimama pamoja na nchi, pamoja na jeshi wengine. Hakuweza hata siku moja kuweza kutupilia nchi yake aipatie mgongo. Ameidefendre kutangia wakati ameanza kijeshi na hata leo. Corneille Bidogo tulitoka Uvira mu 2007, tulikuja naye tena huko Nord Kivu. Nilitumika naye siku za kutosha sana hapa mwakse ya Minova wakati tuko tunapigana na CNDP mu 2007. Nilimuona Bidogo akiwa shujaa kwa ile vitu tatu. Hii milima yote ya Nord Kivu ya Masisi tulitembea naye. Hakuna hata siku moja yenye nilimuona Corneille Bidogo anarudi nyuma wala na kuacha. Nyuma ya hapo niliishi na Corneille Bidogo Masisi kwenye wanaita Nyabiondo. Nilitumika naye, tulikuwa tukipigana vita huko. Tuliishi naye huko mwaka wa 2016. Hiyo miaka yote tuliishi ni movita. Ninakumbuka siku moja wana muatake fasi kwenye wanaita Nyabiondo, alikuwa mbele yangu. Mimi ndio nilienda kumpatia msaada. Kuna wasoda wengi ninaona hapa wa Nyabiondo waliumia hiyo siku. Bidogo aliniambia wakati ninamuita namwambia warudi nyuma kwa sababu adui anakuwa mwingi. Aliniambia kwamba angali na imani kwamba adui hata mtosha mwele defense. Na ni kweli tulitoka Nyabiondo tukatembea mpaka Rukweti, tulimkuta angali anapigana. Tukapigana na adui akarudi nyuma.
Ile yote ni ushujaa wa Bidogo. Tulitoka Masisi mu 2016 tukaenda Rutshuru, fasi kwenye wanaita Nyamilima. Hapo tulifanya vita, tulifanya maoperation na Colonel Bidogo, tulikuwa na Colonel Alexis Rutiririza. Nilimuona Colonel Bidogo ushujaa wake. Hakuna hata siku moja yenye nilimuona anaweza kutupilia mwingine hata kwa uwanja. Mimi mwenyewe nimeokoka kifo kutokana na ushujaa wake. Yeye ndiyo alikuja kuniokoa hapo kwenye nilikuwa ninabaki mwenyewe, lakini Bidogo alikuja na jeshi hadi akafika hapo na akaniokoa. Leo nikikuja kumsindikiza Bidogo ni huzuni, lakini anakufa kama mwanaume, alikufa akipigania nchi yake, anakufa bila kutrahia nchi yake. Mungu ampokee mahali palipo pazuri. Asante.
Ninatoa pole tena kisi nilisema pale kwenye jukwaa. Sitazungumza maneno mengi. Alinituma nipatie jamaa la Bidogo pole, na akanipatia ng'ombe mbili za kulea watoto. Nitazifikisha kesho hapa nirudi. Ya pili ni mimi peke yangu kama rafiki ya Bidogo. Nimewaeleza kwamba Bidogo alikuwa rafiki yangu wa karibu. Tulikuwa tukiongea kila siku, tuliishi pamoja. Ile unité alikuwa naongoza ndio nilikuwa naongoza. Wakati nilitoka huko ndiye amebaki naye. Hapa niliona wajeshi wengi wenye walikuja kumsindikiza, ni kwa sababu wanajua ushujaa wake. Mimi mwenyewe nimeueleza, nimeuona. Natoa pole kwa jamaa na inawapatia ng'ombe ya kulea wale watoto, na kesho nitaiacha. Asante.
Asante. Famille militaire wana neno.
Jeshi wote tunaweza kusimama tuwakilishe wengine ambao tumewakilishwa kwa Mungu. Tunaweza kusimama. Sisi ni kundi kutoka jamaa la jeshi wala FARDC mzima. Tunashukuru Mungu sisi ambao tumebahatika kuweza kusindikiza mwenzetu kwa heshima. Nadhani kwa heshima kubwa na nyinyi mmeviona jinsi tumemheshimisha ndugu. Kwa hiyo na sisi tunatoa mkono wa pole kwa mama na watoto, hata na kwa mama mzazi. Hivyo tena tukitoa pole kwa wenzetu ambao hawako hapa. Kwa machache basi, sisi tunawakilisha wenzetu wote ambao hawapatikani hapa, ambao wanapatikana kwa jimbo zote za nchi yetu. Kwa hiyo kwa mkono wa pole na sisi kama jamaa la jeshi, mama tutampatia ng'ombe mbili kwa wiki mbili.